It's my favorite of all time, yeah.
Kabisa.
Na kabla sijazitaja zile favorite zangu kwenye album, lakini kuna ngoma nyingi sana ambazo haziko kwenye album.
Yeah.
Ngoma kama Kesho tulicheza pia hapa, ndo ngoma kubwa na video kubwa ya kwanza kwenda kuifanya nje ya Tanzania.
Kweli. Kweli.
Haziko kwenye album.
Kweli kabisa.
Kuna wasanii kama kina Chris Brown, kuna wale Migos wanatoa album zinakuwa na ngoma kama 30, 40 na nini.
Kweli.
Hizi ngoma kubwa kama hizo ambazo nimezitaja, kwa sababu kwenye album pia kuna ngoma ambazo zingine zilishatoka na zenyewe pia ni kubwa, lakini hizi hata kama zishatoka, kwa nini hazijawa included kwenye album?
Kweli. Kiukweli ilitupa wakati mgumu sana kwa sababu najua album kama album inatakiwa tuwe na nyimbo 10, sometimes 8.
Yeah.
Ya, lakini tukasema tuweke hizo 20 kwa sababu ya kuweka nyimbo zingine ambazo zina historia katika career yangu. Sometimes ukiweka nyimbo kama Kesho afu ukiangalia kati ya Kesho na number 1 uiweke ipi? Unaona bwana niweke number 1. Unaelewa vitu kama hivyo.
Kazi ngumu kuchagua.
Kazi ngumu kwa kuchagua, ndio maana watu kama tuweke basi number 1, tuweke Nana, tuweke nyimbo kama Kidogo. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimetoka kiukweli kwenye utokaji wake zina mchango mkubwa. Nyimbo za kina Mary You, unaelewa vitu kama hivyo. Ili tulazimu tufanye hivyo, na sometimes tulifanya albamu isiyo na nyimbo nyingi sana tu za zamani kwa sababu itaboa. Na kwenye upande wa kibiashara, albamu hata ukiweka nyimbo 30, ikiwa albamu na bei fulani inakuwa ni bei hiyo hiyo. Lakini tulikuwa tukiziweka zote nyimbo zote humu, alafu ukajikuta zote zinanunuliwa kwa bei moja tu, sometimes inakuwa ni hasara bro. Kwa hiyo ikabidi nyimbo zingine zipatikane, kwa mfano kama iTunes, Spotify, zipatikane separately so that uweze kutengeneza revenue.
Inauzwa kama single.
Yeah bro.
Yapatikane mauzo ya single na mauzo ya album.
Bro bana.
Oh yeah. Sasa hivi pia kumekuwa na vitu ambavyo vimekuwa vinawaacha watu kutokuelewa, ya. Especially pale ambapo Diamond anaonekana kama vile ana matatizo na baadhi ya media fulani hivi, na watu wengine mpaka kuanza kuongea especially kwenye mitandao alichukua sana hiyo, wakasema like kama ndo sasa time ya Diamond kuto kusurvive kwenye mziki na vitu vya namna hiyo, na ndio maana labda inaonekana ndio sababu ya kuanzisha media house yako.
Yeah.
Yeah.
Nikwambie kitu bro. Sitozitaja media personally direct. Lakini mimi kuna media ina miaka 4 hainipigi bro. Kwanza nikuelekeze. Haipigi kabisa 100% miaka 4. Alafu media yenyewe ina owns media nyingi. Ushaelewa kwa makini. Siwezi kuitaja jina, lakini kuna media ambayo ina owns media nyingi. Hainipigi na hata kuto kunipigia kwa mimi sije kuleta tatizo, sije kucomplain, sije kufanya chochote. Kwa sababu bro, hizi media zilivyo, ni vyombo vya watu, sio vyombo vya serikali. Kwa wakati mwingine lazima waheshimu maamuzi yao. Bro, sikudanganyi, katika maisha yangu ya kimuziki tangia nianze mpaka nafika hapa, najitahidi kila media niheshimu ninavyoweza. Wakati mwingine wananchi nje hawaelewi, ila kuishi na media bro inahitaji mtu wa unyenyekevu wa hali ya chini sana, yaani wa hali ya juu sana, kwa sababu wakati mwingine wanao ni binadamu kama sisi. Nakumbuka kuna watu wengi, kuna DJs, kuna watangazaji, kuna nini. So wakati mwingine inawezekana mtu kwa sababu zake binafsi, mtu mmoja tu mkapishana kama binadamu, akaichukua kati ya chuki katika media nzima na media nzima kutengeneza mizengo, bana fulani tusimpige. Katika watu ambao wamejitahidi katika maisha yao ya sanaa bro, mpaka kufika hapa, kujitahidi kuziheshimu media zote ni mimi, kwa sababu mimi naonaga kwanza sina sababu ya kugombana na media, kwa sababu inapiga muziki wangu, ina support kazi zangu. Kwa hiyo nigombane naye, kigomba naye itanisaidia nini? Katika watu ambao wanajitahidi wajitoe katika media, yani mimi ndio maana kulichunguza wakati tumefika hapa, kwa niambia kuna kikao kwa dakika chini, muda ulikuwa mchache, lakini kwamba hapana, acha niende. Siko ulisanuka, acha niende chini, so fresh. Ushaelewa kwa makini. Lakini pia bro, mimi sikudanganyi. Mimi sipendi kwa sababu eti media fulani iniburuze. Yaani mimi bro, mimi yani mara kumi usipige kazi yangu, tukitaka mimi unipelekeshe, yani unifanye kama mtumwa wako. Mimi siishi kwenye mazingira hayo bro. So na ukiangalia bro, media nyingi, nakwambia direct kabisa, media nyingi ambazo hazipigi kazi ya Diamond, hazisupport kazi ya Diamond kwa sababu pengine kuna vitu walivitaka ambavyo vilipitiliza too much na sisi hatukuvifanya, ndio kwa chanzo basi bua tu block. Kuna media zingine ambazo pengine labda za kibiashara.
Sababu za kibiashara au?
Na wakati mwingine na kwa sababu biashara, kwa sababu bro, sisi tuna, yani bro, mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu, inapokuja swala lote la media, kama naweza kujitoa, nijitoe, kama sio mimi, wasanii. Anapokuja msanii katika media kufanya support bro, usiwaze kaja yeye tu. Kuna paso langu pale katika yule msanii ujue. Navomwacha na maana sisi tunaacha anakuja pale for free kuja kukusupport, na maana nimekusupport pale bro. Kama msanii ukiangalia mtu kama Rayvanny, mtu kama kina Harmonize, sio kina nani, wanalipwa sisi milioni 10 kuperform bro show moja.
Rate zao hizo.
Rate zao. Anapokuja kuperform bure bro, ina maana ni milioni 10 sisi tumeacha kwa tumekupa for free. Ukisema mimi sikusupport, atashinda kuelewa. So kuna baadhi ya media bado zina system ya zamani, zinaamini kwamba zinataka, yani zina imani za kwamba pasipo wao watu hawaendi. Bro, mimi sio kwangu.
Hii mimi nili address direct kabisa, sio kwangu. Ni bro, kuna baadhi ya media zingine zimefunga nyimbo zangu kama siku 4 nyuma au wiki 2 nyuma, ila zikuanza kunibania leo tangia kitambo, yani kama miaka 4 nyuma, na zimejaribu kila system ya kutaka kuniua na zimeshindwa bro. Na siwezi, yani mimi na direct siwezi kufa. Yani mimi personally, yani labda utoke na roho yangu. Ukisema tu upige nyuma yangu nife bro. Unapoteza muda kwa sababu sifanyi kwa sababu ya kuridhisha media. Nafanya kwa sababu ya watu wote, nafanya kwa sababu ya mashabiki. Natengeneza content ambayo bwana bro, na ngoma yangu ni support mashabiki wasikie. Ina maana mimi natengeneza vitu kwa faida ya watu wote. Nachokipata mimi kidogo najitahidi kuwashika watu kwenye mtaa. Eh bana, mwanangu njoo Harmonize, chukua yule Ivan, chukua nani, tusaidiane. Na ukitaka tena watu nakupa. Alafu still kwa mfano nikupe mfano mmoja bro. Harmonize labda ni watu hawajui hizi vitu vinavyoenda. Harmonize wakati namtoa video yake ya Yola imekula milioni 30, video project yake imekula milioni 39.
Na ndio ilikuwa safari yake ya kwanza kwenda South Africa.
Ayola ya kwanza 39 imekula milioni. Harmonize video yake ya bado imetumia mpaka project nzima milioni 51. Ngapi inaenda? Milioni 90 hiyo. Ambaye naamini kabisa kama yule naibu waziri haelewi chochote, anajua tu nyimbo zinaimbwa. Ajui. Milioni 90 ya Harmonize hapo Ayola na bado milioni 90 imeondoka hapo.
Bado.
Tena kwa makini. Baada kutoka hapo akashuti video nyingine ya kutoka mpaka leo ipo ndani ilitumia milioni 20, 110. Aka video matatizo ndio video ambayo tumeshuti budget ndogo kabisa milioni 5. Ikaondoka milioni 115. Mimi na folder za wasanii wangu wote bajeti zao. Ilipofika hapo Harmonize akawa anaanza kuhit. Kuna baadhi ya media ikamtaka aende akaperform for free. Na mimi nibania Harmonize asiperform kwanza Dar es Salaam kwa sababu akienda na nyimbo moja hataheshimika, at least apata nyimbo kadhaa. Kuna media ina program yake ambayo ina program ambayo inafanyaga tamasha. Wakamuomba bana Harmonize aje kuperform. Ni kwamba vipi? Ni kwamba bwana sikiza nyinyi wanangu, mnatusupport sana. Pengine tusingefika hapa pasipo kwa nyinyi kwa sababu ni mchango mkubwa kwetu sisi. Harmonize, mimi siwezi kukutoza hela wewe aje kuperform kwa sababu si umemsupport. Lakini mimi nishatoa hela kibao hapa karibuni milioni 100 na kitu na sasa hivi sina kitu mfukoni. Harmonize aje kuonekana Dar es Salaam. Afu ana madansa, hawezi kuja kuperform bila madansa kwa sisi tunatengeneza lazima ya madansa. Ila mimi siwezi tena kutoa hela mfukoni niwalipie madansa Harmonize. Siwezi kutoa tena mfukoni nimlipie nguo Harmonize. Mimi nishafanya part yangu, umeona kama anaweza kuwa na potential. At least wewe walipe madansa, mnunulie nguo. Waje perform. Hataki, anataka tena mimi nikamlipie nguo, nilipe na madansa. Ha, bwana wangu. Siwezi kufanya hivyo vitu. Nikasema bro, kama inashindikana mwache, akaacha. Kweli na akaanza kubaniwa. Katika wasanii ambao nao waliongozwaga upo kwenye system ya kubaniwa sana Harmonize. Yaani bro, hiyo ipogo tu hivyo.
Blacklist. Kufuli sana.
Yeah, blacklist wako hivyo. Nikasema Harmonize mdogo wangu, sikiza nikwambie, tunaamini kabisa tunafanya muziki sio kwa sababu ya ubaya wa mtu yote, tunafanya tu muziki kwa sababu ya kutafuta riziki. Asipokupiga mtu fresh tu, achia ngoma zako na utafika na watu watakupokea. Na Harmonize huyu hapa ana tarehe 23 ana show Rwanda, ana project kibao na anachia album yake, ana mangoma sio na kina Yemi Alade na ngoma na nani na Afinjana. Naweza nikasema katika wasanii wangu walikuwa WCB msanii mwenye hela Harmonize, katika wasanii wangu walikuwa WCB Harmonize ana riziki kubwa. Muziki wake umekutana na mzungu, umefanya nini na riziki na mawe fresh tu. Kwa hiyo bro, kuna vitu watu nyuma havioni. Mimi sio mjinga eti niende nikagombana tu na media. Itanisaidia nini? Hivi mimi baada ya kuwa karibu na Lil Ommy apige nyimbo zangu, kwa nini nitengeneze mitabaka eti Lil Ommy asipige nyimbo zangu? Itanisaidia nini? Kwa nini mimi niwe na matatizo na Times? Itanisaidia nini? Kwa nini niwe na tatizo na chombo yote? Kwangu itanisaidia nini ikiwa kweli nataka kuwashika vijana? Ila bro, kuna media zingine zilivyo zinataka labda paka si wafanye nini, labda kulale, maki sielewi, maki mtu unajitahidi kujitoa kadri unavyoweza, lakini mtu kabisa ni bro, mimi siwezi. Yani mimi ida hiyo sanaa za zamani bila chombo fulani huwezi kuiti. Bro, hiyo zamani bro. Sio mimi kwangu. Yani mimi ni kwanza msanii wa WCB nikimsaini namwambia kabisa usiwaze radio wala TV cha kwanza. Lakini haikufanikiwa wewe kuwadharau. Hakikisha unaheshimu kila mtu. Kwa system ya kwanza WCB usanii, so hata uimbe vipi, kwanza lazima uwe na adabu na discipline. Ndio cha kwanza WCB.
Cha kwanza hicho.
Hiyo ndio WCB cha kwanza, uwe na adabu na discipline. Umheshimu kila mtu kwa sababu sikujua atakusaidiana. Naomba mimi ulinijua au hujanijua. Tumekutana juu kwa juu, ungenidharau usingekuwa hapa. Mheshimu kila mtu, kuwa na adabu na kila mtu. Lakini katika heshima yako hiyo pia usije ukawaza tuzo.
I like that.
Unajua darasa la WCB kisanii anaomba usiwaze tuzo. Tuzo zinataka ugomvi bro. Atashinda mwenzako utanuna, atashinda huyu utanuna. Sometimes tuzo zinaona aibu kama ume deserve kupewa tuzo zote 10, tunataka yani zote umempa fan, italeta matatizo.
Yeah.
Kwa hiyo naomba usiwaze tuzo. Usije ukanipigia makelele kulalamika eti nyimbo yako hailii kwenye radio fani. Sitaki kusikia hizo. Usiniambie eti nyimbo yangu ipigwe kwenye TV fani. Sitaki. Wewe kama hapa na idea kuona unafanya promotion. Unafanya cha kwanza alafu ndio inafuata radio na TV ngoma zipigwe. Kwa nini kwa system? Kwa sababu nilijua sometimes inaweza kitu kikakustress. Ukaanza kwamba ngoma yangu sina mfano ili, ngoma yangu hivi na hivi na hivi. Hatutaki hizo system.
Bro, miaka sasa hivi ngoma yako kama kali, watu watakuwa nayo mtaani, watu watakuwa nayo nyumbani, itakuwepo tu mtaani. Lakini wewe pelekee, ndio maana bro umeona hapa nimetakiwa nifike saa 10, nafikiri hapa saa 10 ngwe kamili imefika hapa. Sitaka kuleta eti mimi ni star, mimi nifanye mambo ya kizamani.
Na hujawahi kuchelewa kwenye interview zangu zote za playlist.
Sina. Na nawaambiaga WCB kuwa msanii haimaanishi wewe ni nabii, ukataka kuwaletea watu dharau. Kuwa msanii usijifanye eti wewe ndio umebahatika kuliko wenzako. Huo ni ushamba. Kuwa ni msanii haimaanishi eti wewe sio ni mtu special. Huo ni ushamba. Wewe ni kama wasanii wengine ambao kesho ukizingua atakuja na mwenzako. Kuishi na watu vizuri. Bro, mimi naishi na watu vizuri na sema timu na nakwambia kabisa 100%. Vyombo vingi, kwa sababu kuna vyombo hapa, kuna vyombo viwili ambavyo havichezi kazi zangu. Hivyo vyombo bro, wafanyakazi wake ndio wananipigia simu kila siku, na wengine wanaomba kazi waje katika Wasafi TV, Wasafi Radio. Wengine wanaomba bro, wengine wanalalamika wanaona content tunazipita, mtu anashindwa. Sasa hivi tunafanya interview, kuna wengine wanaposti kwa njia ya kuzunguka. Yaani unajua kuna nimeweka kwenye simu hapa. Kuna wengine wanaposti, yani mtu anaposti kabisa, yani kama anatamani aposti ya vitu vinavyoendelea, lakini anazunguka anaona aibu ili kibarua kisiyote nyasi. Watu chini wanamwandikia, najua unasikiliza Times FM sasa hivi. Wewe andika tu afikiri safi. Kwa wengine wanapata tabu, kuna tunapata tabu, tuseme uongozi utafanyaje? Kwa tusiishi katika mazingira hayo. Kwa nini usiishi mazingira kusema tupige ngoma za fulani inasaidia nini? Usiishi katika mazingira, yani hiyo ni mazingira ya kizamani. Eti mazingira kwenye sana. Mimi ni mtu mzima mwenye akili yangu bro. Kwa nini nigombane na wewe? Kwa nini mimi niwe na chuki na Times?
Oh yeah.
Times ndio imefanya mimi nimekuwa hapa leo bro.
Definitely. Since way back.
Since way back na makuja hapa nazungumzia albamu yangu, niko hapa bro. Lakini katika maisha yangu mimi yote naamini kabisa sijawahi hata siku moja katokea mimi nikakuleta dharau bro. Na kuishi na wewe ndio naishi na watu wengine wote hivyo hivyo.
Yeah, I know. I know so. Definitely.
Lakini kila mtu binadamu moyo wake uko tofauti.
Yeah.
Kuna wengine bro wanataka yani wewe pengine hata hapo ulichovaa nguo zako zote wakuvue wabaki wewe, yani hii ndio ipo hivyo, yani atakakia kitu chako kioni. Haiwezekani bro. Sisi tushafanya shughuli na bro, mimi na vitu yani wewe bro, wacha tusiendelee. Mimi na vitu vingi sana katika wasanii katika hii nchi watu wanaona tu Diamond. Mbona miaka 9, mimi na miaka 9 sasa kwenye industry. Kila siku Diamond yuko kule tu ashuki. Vitu ambavyo nishapitia na napitia navyo vinabaki katika moyo wangu ni vingi sana bro. Siku nikiamua kuvizungumza, mimi sio mwongeaji bro, nikiamua kuvizungumza bro, watu watashika vichwa. Ila mimi naonaga you know what? Wacha nifanye kazi yangu tu bro. Ya nini bro, wacha nifanye shughuli zangu. Mtu anataka kupiga kazi yangu basi nakaa kimya, nakaa pembeni. Nishachonganishwa kwa sababu kuna vitu vilianzishwa masolari bro ilitengenezwa kwa kuamini kama wanamuua Diamond. Yaani alitengenezwa, yani kama tumtengeneze hivi wanabifu Diamond yafe. Hivyo vikatokea vitu kibao. Mimi nikakaa tu, sina tatizo, nafanya mambo yangu tu. Akasiku kakutana nani, nikamwambia bro tuna tatizo gani mimi tumekutana Nairobi. Kwa tuna ugomvi mimi na wewe? Kwa nini una accept kuna kama mimi tuna matatizo? Haitusaidii wala haitujenge, achana nayo. Hivyo vikatengenezwa vitu vingine, chuki. Yaani kuna vitu ambavyo mashabiki wenyewe wanapoongea wananielewa. Vitu vingi vikatengenezwa, sheria kwa makini. Aki bro mimi kaka langu pembeni tu. Sina gazi za kwenda kuongea, si kulalamika. Mimi silalamiki, mimi nafanya tu kazi. Ipo hivyo bro.
Sasa hivi inaonekana Aslay ndo anatengenezwa aje kuchukua nafasi yako.
Bro. Hamna bana. Alafu hamna bana, maskini Mungu na kwanza maskini Mungu asiye mwenyewe anapambana sana sana yake, ana fight sana aweze kufika sehemu fulani. Na watu wanampokea vizuri, so watu waendelee kumsupport. Na kuna kitu kimoja alikizungumza kitu mtu kwamba kila msanii bro ana nafasi yake katika maisha. Mimi hata nifanyaje siwezi kuwa wewe Omi.
Yeah.
Mimi hata nifanyaje siwezi kuwa Lukamba. Mimi hata siwezi kuwa Tale. Kila mtu ana nafasi yake katika jamii bro.
Yeah.
So ina maana mtu hata afanyike kitu gani, wewe utabaki kwa wewe, mimi nitabaki kwa mimi.
Yeah.
Pengine mapungufu yangu ndio yananifanya niwe hivi. Pengine mwingine uzuri wake unafanya kwa vile. Kwa hakunaga kitu kama hicho. Kila mtu atabaki na nafasi yake katika jamii. Cha muhimu tu kama wewe mwanadamu, na mimi naambiaga ofisini pale, chochote kinachotokea kibaya au kizuri, jitahidi kuwa katika haki, jitahidi kuwa katika right way, jitahidi kuwa katika positive way.
Yeah.
Usikubali kwa sababu eti mtu anakukwaza ukataka kufanya miayusho. Hamna bro, wewe fanya kazi yako afu mwache.
Yeah.
Afu chengine mimi kukazia tu bro, WCB haiwezi kushuka.
Oh yeah.
Haiwezi kufeli bro. Yaani kwanza sisi bro, sisi tuna formation nyingi bro, wewe. Sisi tunafatuka, ndio maana kama tuna twende kazindulie Nairobi. Wakati mwingine unafanya Nairobi kuonesha tu kama naweza nikafanya Nairobi na albamu yangu ikawa kubwa. Yaani unaonesha tu kama bro, nafanya tu yani ama platinum, sio naelewa kwa makini.
Na ndo kama ilivyokuwa kwa Mbosso Mwembe Yanga.
Yani kama tukazindulie Mbosso Mwembe Yanga, tukafanyia huko na huko. Hatufanyi kwa sababu ya kumkomoa mtu, tunafanya kwa sababu wananchi. Wananchi bro wanatupenda.
Oh yeah.
Pengine hatuna uwezo mkubwa, hatujui kuimba, sura zetu mbaya, hatuna mafaa. Lakini wanatupokea hivyo hivyo bro.
Yeah.
Kwa sisi tunaangalia wananchi wetu kama wananchi leo, labda kesho Diamond atoka wako kwa beach pale anasaini CD. Na watu wanatusupport bro. Hivyo kizazi yani.
Kizazi sana. Issue yangu tena ya pili ilikuwa ni kwamba watu walikuwa wanaamini kama vile kuja na Wasafi TV na Wasafi Radio ilionekana labda kama sasa unataka ujitengenezee empire yako tena ingine, labda uweze kukabiliana na hizo issue za media kutoka kusupport na wasanii wengine na nini na nini. Lengo lake
Wasafi TV na Wasafi Radio.
Yes, Wasafi TV na Wasafi Radio ilikuwa ni nini hasa?
Nikwambie kitu bro, kwamba sisi wasanii tumejengwa, tumenyanyuliwa, tumekuzwa na watangazaji, wanahabari, ma DJs ndio wametusaidia sisi mpaka kufika hapa bro.
Yeah.
Ushaelewa? So kunafika time tukafika tukapata nafasi tukaona kama kuna ma DJ pia wengi watangazaji ambao wako mtaani hawana nafasi. Kuanzishwa kwa Wasafi TV, Wasafi Radio, kuna watu wengi wana ndoto ya kutamani kuwa kama wewe bro. Kuna watu wengi ambao lakini sasa sio kila mtu ana nafasi ya kupata. So kupitia hivyo vyombo itakuwa sisi kama shukrani yetu kwa ma DJ, kwa watangazaji pale DSJ sio wapi, ambao nao wachukue nafasi, basi na nyinyi mtakapo mtatangaza, mtafanya, lakini kwa pamoja kushirikiana kuweza kunyanyua sanaa yetu.
Yeah.
Wakati zilipoanza tetesi za Wasafi TV, Wasafi Radio, kuna message moja ilitembezwa. Ile message yani mimi nikajua kabisa, namjua aloandika na najua kama namjua kaandika yeye. Kwamba eti Wasafi sasa wanavyoonyesha TV yao wanapelekewa wasicheze na vyombo vingine competition. Kwa nini unaingiza competition? Hamna competition. Wasafi TV, Wasafi Radio inakuja kwa sababu na huku katika kushirikiana na media kubwa zilizokuwepo kunyanyua sanaa. Kwa nini utengeneze mazingira yetu competition na kwenye kitu gani? Asikwambie mtu bro alianza kaanza hata ufanyeje hata una chuki kiasi gani? Yaani iliyokuwepo ni bro kilichokuwepo tu. Ndio maana watakuja watangazaji hapa, atakuja nini, lakini Lil Ommy atakuwa Lil Ommy tu. Na nafasi yake itakuwepo katika nafasi. Na gani tunashika industry tunaikuza iko kwa juu.
Oh yeah.
Kama tulivyosema mwanzo, kuna vyombo vingine sio vyombo vyote vinacheza ngoma zetu na tunaziheshimu na tumekubali. At least inapokuwepo Wasafi TV na Wasafi Radio, ili tusaidia kupiga nyimbo zetu ambazo sehemu nyingine hatuchezwi.
Kipindi chote hicho. Yeah.
Simple tu.
Sawa. Wakati wa kwanza kuitangaza Wasafi TV na Wasafi Radio, hali ya hewa ya kwenye mitandao ilibadilika ghafla sana.
Kweli bro.
Ilivyoonekana ile ofisi headquarters damn ya kizazi fulani hivi na nini na nini na nini.
Kweli. Kweli.
Sasa yakatoka tena maneno na mmoja kati ya meneja wako alikuwa ni Said Fella. Kuna vitu ambavyo nadhani alifanya kwenye moja ya interviews alikuwa akizifanya huko, ikawa inataka kufahamika, je, ule mjengo ni mmeununua au ilikuwa ni wa kukodi?
Bro, hatuna uwezo wa kununua bado, hali zetu tunaunga unga bro, tumepanga tu sisi bro. Tumepanga lakini inshallah pale tunapopanga iwepo Wasafi TV na Wasafi Radio pamoja kisaingi kiendelea kusaidia na wasanii wengine wakakua, basi pengine inawezekana kesho na kesho kutwa tukanunua. Uwezo wa kununua bado hatuna.
Oh yeah. Oh yeah.
Tumepanga tunaunga unga, lakini madi ngoma ifiki kaka.
Vitu viende eh?
Vitu viende.
Yes. Katika kituo chako cha Wasafi TV na Wasafi Radio, watu pia again wanataka kusikia kutoka kwako.
No. Yeah. Yeah. Yeah.
Je, msanii kama Ali Kiba atachezwa?
Bro, nisikudanganye. Pale atachezwa kila msanii, kila sijui mwana sanaa yote alikuwa na talent. Bro, kwanza pale mpaka sasa hivi watu wanabishana katika slogan, kuna mbili, kuna hii ni yetu sote, afu welcome home. Zote zipo pale.
Mvutano.
Yani slogan ya pale kwamba hii ni ya wasanii, hii ni chombo yao, hii ni sehemu yao.
Welcome home, karibu nyumbani.
Yani kwa ipo kwa sababu matabaka, sio kwa sababu eti ni Wasafi TV chanzo chake ni eti ni Diamond, ikaonekana ni Diamond ndio atapiga ngoma za hapana. Ni chombo kama chombo kingine cha kuweza kuendelea kunyanyua sanaa. Kama sisi boss kufichi, si pengine mtu kama mimi siwazi hata sijui eti sponsor sasa mimi nawaza tu ngoma za wasanii ziende tu, nawaza wasanii wote nafasi yao ipate wapige ngoma zao. Nawaza kama mtu mwenye movie yake kama promote akaipromote tu. Yaani mimi nawaza yani sanaa ikue tu. Yaani mimi ndo nachowaza hivyo kwenye kichwa changu bro.
Oh yeah.
Sio siko nao kibiashara, sio kini mimi niko yani bro. Mwenye nafasi yake kuna upcoming artist wengi bro. Unapata nafasi, vipindi havina muda mrefu bro. Kila kipindi kina muda kadhaa kadhaa. So at least mtu akipata akisikika hapa, akikosa akisikika na huko, nafasi inapatikana. Na the more msanii anapopiwa katika vituo vingi vingi ndio nyimbo yake inakuwa kubwa zaidi bro.
Yeah.
Ndio vile point iko hivyo.
Bado mpaka sasa hivi watu wanaamini kwamba hizo deals zote, biashara zako zote ambazo unazozifanya nyuma ya WCB, Wasafi Radio, Wasafi TV, inaonekana wewe ni kama tu mtu ambaye uko pale mbele na huku nyuma kuna watu wanaiaminisha pia kama vile ilivyokuwa kwa Chibu Perfume, Diamond Karanga na vitu vya namna hiyo, like wewe sio mmiliki 100%, kuna watu huko nyuma.
Yeah. Yeah. Ah. Yeah. Yeah. Yeah.
Ina ukweli kiasi gani?
Nikwambie kitu bro. Hakunaga biashara kubwa yote duniani ya mtu anayemiliki peke yake. Kubwa yoyote duniani. Nakwambia biashara yote kubwa duniani. Hakuna kuna kampuni ambayo director ni moja tu. Nakupa hiyo kwanza. Hakunaga hapa kampuni zenye maendeleo. Mimi kama mwanamuziki naangalia nafasi yangu kwenye jamii, nataka kuanzisha product hii, nakutana na mtu mwenye field ile product ile, eh bana, tuna hii na hii. Tunakaa tunakubaliana. Ukula hivi mimi nakula hivi, twenzetu.
Oh yeah.
Shughuli ya biashara kwangu mimi.
Yeah.
Nawaza nataka nifanye. Yaani ndio watu wanafanya hivyo. Unataka kuuza mbao, hauwezi kwenda peke yako. Mimi sina field ya kuuza mbao. Namtafuta mtu anaweza kuuza mbao. Tunakutana bwana, nataka nifungue mbao.
Tukubaliana asilimia zako hizi, asilimia zangu hizi, tupeleke mbao. Eh bana, Diamond mbao. Vitu kama hivyo. Sasa kwa makini.
Yeah.
Ndio wasanii wa Marekani wanafanya hivyo. Usifikiri Michael Jordan zile raba zake naye kaka peke yake tu. Jordan anaingia kiwandani, anasafisha, ndio kuna watu wanaajiriwa, kuna HR, si kuna watu wa finance, creative department. Hakunaga mtu anafanikiwa peke yake.
Yeah.
Something unavyoona mimi Diamond, sio Diamond tu bro. Kuna kina Bostale, kuna Mendez, kuna Salam, kuna Ricardo Momo, kuna Makame, kuna Romy Jones, kuna Kifesi Lukamba, kuna watu hivi. Ndio biashara zote ziko hivyo.
Oh, yeah.
Eh.
Sawa, na moja tena kati ya kitu kingine ambacho nilikuwa mimi nimekinotice ni umeonekana unamtumia sana Harmonize kwenye hii issue ya media. Rayvanny sana kwenye mziki.
Eh.
Ulishaniambia hiyo, lakini Harmonize wakati mnaenda kuangalia mitambo, wakati mnasema mnawasha mitambo, mmeenda kwenye kama transmitter yale mafriji fulani, ulikuwa na Harmonize.
Eh.
Kuna siku mlienda town kutaka kununua kamera, sio vifaa na nini na nini, ulikuwa na Harmonize. Siku ambayo generator linapelekwa pale headquarters, Harmonize aliiweka hiyo kwenye account yake ya Instagram kwenye story though. Lakini pia hata Zanzibar wakati mmeenda kufanya audition yenu mlikuwa na Harmonize. Kwa nini Harmonize amehusika sana kwenye issue ya media?
Unajua kwa kila kitu kinachokuja WCB kinakuwa kina mlango wazi wa kila mtu anayependa. So unaweza kuwa mwanamuziki lakini unaweza kuwa na vitu vingine pia ukawa unasimamia. Wewe mwenyewe unapenda kitu gani? Harmonize masuala hayo pia anayapenda yani pia. Kwa hiyo kuwapenda kwake inapelekea kuwa ni rahisi kuwepo part ya kwenye ile, kwa sababu WCB si tulivyokaa kwa masio kwa sababu tunaimba ukabaki kwa unaimba. Unaweza kuangalia tunafanya merchandising labda. Unataka kuwa part kwenye team ya merchandising au unataka tu upate percent yako kwa sababu ni msanii. So inakuwa kwa hivyo, na wakati mwingine sio yeye swala la hela. Wakati mwingine mtu mwenye passion yake anapenda. Harmonize anapenda vitu hivyo, yani masuala ya TV, masuala yani anapenda mambo anapenda yani mambo hayo anapenda.
Ndio maana unamvuta naye.
So kila mtu usiweze kumlazimisha mtu bwana umelala. Uko wapi? Yaani sisi tunawasha generator wewe hauji. Hebu njoo hapa. Huwezi kufanya hivyo.
Oh yeah.
So kuna mwingine anapenda hayo mambo. Yeah.
Oh yeah. Sawa. Sasa Diamond, tunatakiwa twende tukasikilize utupe story behind every record kwenye albamu yako ya Boy from Tandale, alafu tutakuja kukupa ile a big surprise ambayo tulisema leo tunayo kwa ajili yako, na of course hizi ngoma tutakuwa nasikia snippet, lakini kabla tujafika huko nina swali moja la kichokozi, alafu kuna yes or no, yeah?
Sawa. Sawa.
Kabla ya yes or no, swali moja la kichokozi. Hapa kuna time uliniambia kwamba unataka kumfurahisha mama na mwaka huu umetangaza ndoa, utakuja utaoa. Swali langu ni kwamba je, utafunga ndoa na Zari, Wema au Hamisa Mobetto?
No comment.
Oh yeah. Hiyo imebakia ina hang. Yes, right about now ni maswali ya yes or no, sawa eh?
Da. Awasali haya.
Oh yeah? We good to go?
Twende. Jaribu tu.
Oh yes. Zari amekublock Instagram?
Da, maswali yako haya bro. Yanachanganya hayo.
It's a yes or no.
Da. Sijafuatilia bro.
Oh yeah.
Sana kwa sababu sijafuatilia.
Haya.
Yeah. Alafu chingine nikuelekeze.
Zari
Mimi sikufichi watu nakuwa nao kwenye mahusiano wa follow.
I will follow.
Siye kumfollow mpenzi wangu yoyote kwenye maisha yangu. Kwa sababu gani? Mkigombana utataka kumwunfollow. Yaani mtu atakujua kama unfollow amegombana. Kwa hiyo ili mtu asisome, mimi simfollow mpenzi wangu.
Kama ilivyokuwa ile kina Wizkid na Drake kule nini.
Kama ni follow, kabla huko, mimi sikufollow kabisa, tunaanza mpaka tunaachana kaka wewe tusifollowane.
Oh yeah. Sawa. Sasa
Da. Yes, no yako inachanganya bana.
let's do this. Let's do this one again.
Wote zetu.
Upo kwenye mahusiano? It's a yes or no.
Yes.
Upo kwenye mahusiano ya?
Yeah.
Utafunga ndoa na Zari?
No comment.
Utafunga ndoa na Wema?
No comment.
Utafunga ndoa na Hamisa Mobetto?
No comment.
Zari amekublock kwenye WhatsApp?
No comment.
Zari amekublock kwenye calls?
No comment.
Zari ameblock SMS?
No comment.
Umemuomba msamaha Zari?
No comment.
Umemuomba msamaha Zari?
No comment.
Umemuomba msamaha Zari?
No comment.
Yeah. Yes, sasa Diamond, right about now, tell me a short story behind Baikoko, kwa sababu Haleluya na Waka kutokana na barua ile pale ambayo tulipewa, acha tuiheshimu tu ya.
Sawa.
So Haleluya hatuwezi kuicheza wala Waka, lakini tell me a story kuhusiana na Baikoko, then tuisikilize at least a little bit.
Kabisa. Well, Baikoko ni nyimbo fulani ya kudance ndani yake na imetengenezwa Chris Beat kutoka Nigeria.
Yeah.
Na nilikuwa nataka nipige tu goma fulani tu la kuamsha popo, nisiwe mnafiki. Kwa katika nyimbo hiyo ukiniambia nikupe story sana, kwa nyimbo zangu za story humo ndani, lakini Baikoko nilikuwa nataka nipige tu dude moja tu. Madizaini kama kina pana pana fulani, nikasema sasa mimi nifungue langu moja. Afu chorus nifanye Baikoko.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
So let's go listen to this one, then we are coming back. Do not go nowhere. Just a snippet, guys.